Kusema amefanikiwa kupata ushindi lakini akimaliza na
Nachosema mimi sina wasi na ushindi wa Yanga akiwa Zanzibar. Hapo sina hofu na wasiwasi nacho.
ndio.
Ila msemo wangu mmoja, kauli mbiu ndio ile ile.
Eh.
Ubovu wa Simba ndo uzima wa Yanga yani. Yaani Yanga ikiwa mzima kimataifa ni sawa sawa na Simba mbovu.
Eh? Eh.
Yaani ile Simba mbovu kimataifa ni sawa sawa na Yanga nzima kimataifa.
Ndio. Manake ukiangalia kwa namna ambavyo amecheza leo, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Mwambie Yanga. Yanga anachomwambia ongeze juhudi, tunaye atakuwa kama Simba ilivyokuwa.
Watu wengi wanasema kutolewa kwa Yanga mngeiombea iende robo finali kwa sababu mwezi wa tatu mtakutana tarehe 1 tena hapa hapa kwenye dimba hili la New Amani.
Yaani siku zote naambiwa adui muombee njaa. Kama Simba anavyoniombea njaa, mimi namuombea njaa. Kwenye taifa uzalendo upo, lakini kwenye klabu hakuna uzalendo kwa upande wangu mimi, kwa sababu nijizungumzie mimi kama mimi.
Walikuwa na imani sana kama Ali angeweza kuwasaidia. Umetizama kwa uchache pale muda wa mwisho, naona ulifurahi sana ukawa unachinja. Kwa namna ambavyo umetazama mchezo ulikuwaje dakika za mwisho zile?
Dakika za mwisho mchezo nimeuangalia kama mchezo ulikuwa mchezo mzuri sana, kwa sababu hata hivyo Yanga wamekosa dakika kini kipindi cha mwanzo walikuwa wanaweka kushinda magoli mengi sana, lakini haikuwa bahati kwao. Ila hapa kikubwa zaidi ni kwamba washukuru kama sisi tuwashukuru, wakitaka tusubiriane tarehe mosi, wanasema dabi wanaleta hapa na sisi tunawasubiria.
Mtaweza? Maanake mshafungwa mara 6 mfululizo.
Kuweza sasa hivi wenyewe wanabaridi mara mbili. Si tatizo hilo, hakuna timu ambayo haifungwi duniani. Kila timu duniani inafungwa.
Ndio. Ndio mfungwe mara 6.
Sio tatizo, kuna timu kubwa zaidi ya Simba inafungwa zaidi ya mara 6.
Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri sasa kukuona sasa hivi unaweza kwamba kwenda kubishana naye?
Kubishana naye Yanga mimi lazima nabishana naye mara zote, kwa sababu ni size yetu, isipokuwa ni bahati tu. Kwa sababu mpira kuna kuzidi mtu kimpira na bahati ya mpira. Unaweza mtu umemzidi kimpira lakini akapata goli moja na lisirudi ile goli. Kwa hiyo hapo inakuwa ile ni bahati kwako siku hiyo.
Ndio. Umeongeza maingizo mapya ya kina Aura, Likeso Bae, vipi unaonaje?
Sasa kile ndio kisu cha kuja kumkatia Yanga kile. Kile ndio kisu cha kuja kumkatia Yanga.
Wakina Aura.
Ndio kisu cha kuja kumchinja Yanga.
Wenyewe wanasema mechi kama hizi Young Africans ndio wataonyesha kwamba mmesajili wachezaji kweli ama wababaishaji.
Tunamchinja Yanga kiroho safi.
New Amani hapo no.
Tunawapiga kwa bakora yao. Kibabage pale lazima wakaange mwenyewe pale. Lazima atawakaanga wale. Afu Chama sikapita kwao karudi kwetu, anakuja kuwakaanga kwa mara ya pili. Au wengine mimi siwataki.
Ndio.
Nawaacha kama
Lakini New Amani Young Africans ameonekana kuwa na matokeo bora sana. Hiyo ikuogopeshi trending ya matokeo yake, namna ambavyo amecheza hapa michezo mingi amekuwa anashinda. Iwe mikubwa iwe midogo.
Mpambanaji score ni shujaa, hawezi kuogopa kuingia uwanja wa vita. Kwa hiyo Simba ni mpambanaji, hawezi kuogopa katika kuingia uwanja wa vita.